Ni wakati wa Kigoda na tunafahamu kwenye Kigoda huwa tunakuwa na wageni mbalimbali kwa ajili ya kujadili na kuzungumza masuala mbalimbali, na kwenye Kigoda chetu leo tumebahatika kupata ugeni wa kutosha tu hapa ndani. Habarini za asubuhi, tuko vizuri kabisa, karibuni sana.
Salama ndugu. Vizuri kabisa. Asante ndugu mtangazaji.
Sasa kwenye Kigoda leo tupo na John Mwilongo, huyu ni mkurugenzi mtendaji kutoka taasisi ya Wajibika, lakini tupo na Aisha Msantu, mkurugenzi Growing Future Foundation, lakini tupo na Ahmed Halfan, huyu ni program manager kutoka Growing Future Foundation, na kwa pamoja ni taasisi za vijana ambao pia wako katika kikosi kazi cha vijana ambao kwa pamoja tunafahamu kwamba kuna masuala haya ya mkataba wa Afrika unaohusu masuala ya demokrasia, uchaguzi na utawala, na wako hapa na tuko nao hapa kwa ajili ya kulizungumza hilo kwa ujumla wake. Kwa hiyo tunakualika kwa wewe mtazamaji ambao unatazama hivi sasa, basi kwa chochote ulicho nacho, basi utatuandikia maoni yako hapo kulingana na kile ambacho utakuwa ukikisikia hapa, lakini nambari yetu ni hiyo ambayo inapita hapo chini ya runinga yako. Mimi niwakaribishe tena kwa mara nyingine. Tukianza moja kwa moja katika kulitazama hili la mkataba wa Afrika unaohusu masuala ya demokrasia, uchaguzi na utawala. Pengine kwa mtu ambaye anasikia kwa mara ya kwanza au pengine amesikia sikia lakini hajapata ufafanuzi vizuri, akisikia tu hii kitu aelewe kitu gani ambacho kinazungumziwa hapo.
Asante. Mkataba huu ambao kwa Kiingereza tunaita African Charter on Democracy, Elections na Governance, na kwa Kiswahili pia umeutaja vizuri kwamba mkataba wa Afrika ukiangazia masuala ya demokrasia makini, uchaguzi, lakini utawala bora. Ni ule mkataba ambao umekuwa signed na AU member states, lakini kama tunavyojua Umoja wa Afrika una nchi 55. Katika hizo nchi 55, nchi 10 tu ndio umeweza kutia saini, lakini pia kuthibitisha utekelezaji wa mkataba huu katika nchi zao. Lakini nchi 28 zimesaini peke yake, nchi 17 ikiwepo Tanzania bado hatujausaini wala hatujauthibitisha ili kuweza kutekeleza katika nchi yetu. Na ni mkataba ambao unalenga kwamba kuwe kuna masuala ya demokrasia, lakini uchaguzi uliokuwa huru, lakini pia utawala bora katika nchi zetu. Kwamba pia tunaangazia masuala ya haki za binadamu, lakini pia tuna yale makundi maalum ambao ni wanawake, vijana, pia watu wenye ulemavu waweze kuwa wapiga kura, lakini pia waweze kuwa wagombea niseme katika nafasi mbalimbali za uchaguzi. Na utafiti huu ambao unaongozwa na TYVA, lakini pia kama leaders kuna kikosi kazi cha taifa ambacho kinaundwa na mikoa mitano, ambapo kila mkoa una NGOs mbili, ndio sisi hapa kaka yetu kutoka Wajibika, lakini Growing Future Foundation. Na kama TYVA kupitia kikosi kazi hiko tunaangazia masuala ya vijana, ambao tunaangalia sana sana masuala ya ushiriki wa vijana katika bajeti, lakini ushiriki wa vijana katika kuuelewa mkataba huu wa ACDEG. Yes.
Sawa, labda kabla tujaendelea mbele zaidi, pia tunafahamu kwenye mikoa kuna taasisi nyingi sana na hata Dodoma tu hapa tuna taasisi nyingi sana ambazo zinajihusisha na masuala haya ya vijana. Imekuwaje taasisi mbili, Wajibika na taasisi ya Growing Future Foundation mkaingia?
Ni kwamba katika kikosi kazi hiko sisi ndo tuna lead iko kikosi kazi, lakini nyuma yetu kuna taasisi nyingine. Kwa sisi ni kama viongozi tu katika mkoa wa Dodoma.
Aha. Okay. Sawa. Mtazamaji bila shaka atakuwa amepata ufafanuzi na kufahamu nini ambacho hasa tunakizungumza hapa kwa ujumla wake. Nimekusikia unazungumza hapa kuhusu masuala ya nchi ambazo tayari zimesaini na nyingine hazijasaini, na ukazungumza nchi 17, Tanzania pia bado sisi hatujasaini. Ni mkataba ambao unagusia masuala ya demokrasia, lakini tunaona sisi hatujasaini, ingawa tunajinasibu kwamba pia na sisi demokrasia kwetu inazidi kukua. Labda tukilitazama hili, mkataba umebeba ajenda gani licha ya haya mataifa mengi kujinasibu kuwa vinara wa demokrasia?
Okay. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mkataba huu una sura ya kidemokrasia. Unataka kuhimiza demokrasia na kuhakikisha haki za kibinadamu zinakuwepo katika nchi hizi za Afrika.
Sasa unajua utawala wetu ulianza zamani kwa kipindi cha nyuma watu walikuwa wapendi mambo ya demokrasia, wamezoea wao kumiliki kura zile wenyewe, lakini kumiliki mazingira yote ya uhuru wa uchaguzi kwa vyama mbalimbali, vyama vile vya mama ambavyo vimeongoza hizi nchi kwa takriban hiyo miaka 50 60. Kwa hiyo huu mkataba mwaka 2007 ulikuja ukitaka sasa nchi za Afrika ziwe zina nia mamoja, kwa maana ziwe zinatazama mambo kwa jicho ambalo linaendana. Tukienda labda Kenya, uchaguzi wao uwe sawa na Tanzania, wanavyo mahakama zao ziwe zinafanya ziko huru, mambo ya pinga labda matokeo ya uchaguzi yawe yanafanyika katika uwazi, lakini pia kwa kuzingatia haki ya wale walioteuliwa au waliogombea au ambao wametaka kushiriki katika uchaguzi. Sasa hizi nchi 10 zililizia yale malengo yote, malengo takribani 13 ya mkataba ule. Lakini tunajua Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na ilisaini hiyo multi-party toka mwaka 1992 kwamba inajipambanua sasa, inaruhusu vyama vingi kushiriki katika uchaguzi. Lakini tunasema kwa nini sasa kama ule mkataba ulikuwa unataka kuwe kuna uhuru wa kimahakama, kuna uhuru wa let's say wa vyama vya siasa kusimamisha mgombea wao wenyewe bila kupata pingamizi lolote. Lakini tunasema kwenye mambo ya haki za binadamu tunasema wananchi wao wana uwezo wa kuongea, yani freedom of expression au na vitu kama hivyo. Yani kwa kuna uhuru fulani, watu wawe huru kuzungumza, kufanya nini kwenye nchi yao. Sasa hawa 17 wameona wao yale sio ni mambo ya muhimu, lakini hawajayapa kipaumbele, wakijinasibu kwamba nchi bado ziko salama, zinaweza kufanya uchaguzi wao bila kumuingilia mgombea mwingine. Lakini tumeona malalamiko ya baadhi ya wagombea na michakato mizima ya uchaguzi kwamba inaonekana bado hakuna uchaguzi ambao ni huru na haki.
Wagombea
Sasa ukizungumza ni kwa nini basi nchi hizi 17 hazija sign wala kuthibitisha, mimi nadhani katika picha kubwa kuna kitu ambacho kipo nyuma la hilo.
hazijasaini.
Sasa nikiwapisha wenzangu waweze kuendelea kudadavua hicho kitu wanachoficha ni kitu gani.
Sawa. Labda kabla hajakizungumza hicho kitu, natamani kufahamu kwenye hizi nchi ambazo tayari zimesaini, utekelezaji wa haya yaliyoko kwenye huo mkataba kwa maana ya ajenda tunauonaje? Unakwenda kama ilivyokusudiwa?
Okay. Nashukuru sana brother. Kwa kweli unajua unapozungumzia mkataba wa kidemokrasia, uchaguzi na utawala, unagusa mfumo mzima wa maisha ya watu, kwa sababu tunapozungumzia utawala ndo serikali nzima kwa ujumla. Nchi inaposimamia masuala kama haya, uzuri na urahisi ni kwamba serikali inakuwa iko accountable kuweza kutekeleza kila kile ambacho wameweza kukiahidi. Lakini niongezee kutoka kwa Brother John pale, unajua unapokuwa unatekeleza mkataba ambao umeingia kimataifa, umejaribu kusaini, lazima kuna vitu vingine vile vinaendana na katiba ya nchi. Kwa hiyo tunaona Tanzania imeshindwa kusaini na kuthibitisha, kuna baadhi ya vitu probably haviendani na mambo ambayo yako kwenye katiba, ambayo ni mambo mengi sana.
Yapo kwenye mkataba.
Mkataba unaelezea vitu vingi ambavyo saa nyingine ukivipitia kwenye katiba kidogo vinakuwa vinaibana nchi husika. Kwa hiyo baadhi ya mapendekezo kutoka kwa viongozi wa serikali ni kwamba huu mkataba pia kuna baadhi ya vipengele vinaweza Vikawa vinaibana nchi katika masuala fulani fulani, na nchi nayo ina demand mkataba, kuna baadhi ya vipengele visahihishwe au vipunguzwe ili nchi ikubali kusaini.
Ndio ikubali kusaini.
Kwa hiyo in highlight ipo hivyo.
Okay.
Yeah. Lakini kwa upande mkubwa ni kwamba hii coalition ambayo tumekuja nayo hapa inayoongozwa na TYVA imeweza kufanya online survey, utafiti ambao unahusu vijana moja kwa moja. Vijana wana mtazamo gani juu ya mkataba huu au unagusa vipi vijana huu mkataba? Hii survey imefanyika mwaka 2023 na ilikuwa ni online survey, imefanyika kupitia mitandao ikiwemo ni Google Forms, lakini pia zilifanyika questionnaires huko mitandaoni na ikabaini kuwa 84% ya vijana hawatambui huu mkataba. Uelewa wao juu ya huu mkataba ni mdogo sana, lakini only 16% ndio wanafahamu. Lakini baada pia ya kufahamisha vijana, walikuwa na recommendation mbalimbali, kwa sababu waliamini pia mkataba una umuhimu kwao. Kwa sisi kama mwamvuli wa vijana na sisi kama taasisi zinazosimamia vijana, tukasema tujaribu kuangalia sasa huu mkataba unawezaje uka empower vijana katika maendeleo yao binafsi. Kama alivyozungumza mkurugenzi Bi Aisha, ni kwamba moja kwa moja mkataba huu una uwezo wa kuempower vijana katika sekta mbalimbali, hasa kwenye ushiriki wa vijana kwenye masuala mazima ya kisiasa, lakini pia kwenye masuala mazima ya kiutawala, lakini pia kwenye masuala mazima ya sera. Tunaona sasa hivi kuna sera nyingi ikiwemo sera ya ajira hususan kwa vijana. Vijana wengi hawaifahamu, lakini vijana watawezaje kuchip in na kuelewa mambo ambayo yanahusu wao? Kwa mkataba huu utakapothibitishwa na kusainiwa, unaweza moja kwa moja ukawagusa vijana kuweza kujua mambo ambayo yanawahusu wao na kuweza kuwaletea maendeleo. Yes.
Kwenu nyinyi sasa, mmeona kwamba vijana wanaweza wakaingiaje kwenye kunufaika na huu mkataba iwapo kama Tanzania tukisaini mkataba huu?
Okay. Vijana kwa upande mmoja au mwingine kwenye masuala mazima ya kisiasa, tunaanzia kwenye siasa. Sasa hivi vijana wengi wako mtaani, lakini wengi wanauelewa. Tunashukuru Mungu, Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zimeweza kusimamia masuala ya elimu kwa vijana wengi sana. Sasa hivi ni asilimia kubwa sana ya vijana wako mtaani wenye uelewa na manufaa, tofauti na zamani. Kwa vijana wanaweza kuchip in kwenye masuala mazima ya kisiasa na kuweza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, ili hali wakachaguliwa na kusimamia masuala ambayo wao pengine waliona wazee wetu waliopita wangeweza kuwa wana play behind. Kwa hiyo kwenye swala hilo pia, lakini kwenye masuala ya utawala, tunajua kabisa utawala unaanzia ngazi ya chini, kuanzia serikali za mitaa, kuanzia ngazi ya kata na kupanda. Kwa vijana wanaweza wakachip in kwenye ushiriki wa maendeleo, sio tu ya wao vijana, lakini maendeleo ya jamii kwa ujumla, kwa yale mambo ambayo wao watakuwa wanayafahamu. Yes, kwa machache iko hivi.
Okay.
Yeah.
Namuona hapo Aisha anataka kuongezea kitu.
Yes, lakini pia katika kuongezea hiyo, endapo nchi yetu itasaini mkataba huu, kuna sessions ambazo zinaruhusu vijana kushiriki katika masuala ya kwenye AU member states, mikutano yao. Lakini vijana sisi hatutoshiriki hivi hivi tu, tutapitia mabaraza yetu ambayo tunayaunda katika ngazi za taifa. Na kwa serikali sasa hivi tunajua kwamba kuna ule mchakato unaendelea wa kuunda baraza la vijana. Kwa hiyo kama tutapata baraza hilo na serikali ikasaini huu mkataba, basi hata Tanzania itawakilishwa na baadhi ya vijana ambao ni viongozi wa baraza kitaifa katika mikutano ya Kiafrika. Na pale tunajua tukishafika kule, vijana pia ni sehemu ya kutoa changamoto zetu, lakini pia kutafuta jinsi gani hizi changamoto zetu tutaenda kuzitatua.
Sawa. Tunasema iwapo kama itasaini, pengine kutakuwa kuna hiyo faida kwenye maeneo hayo kwa vijana. Mwaka 2019 Tanzania haikusaini, ilitakiwa saini kipindi hicho, lakini haikusaini. Tunaona kunaweza kukaa kuna mabadiliko yoyote yamefanyika ambayo yakaondoa kile kilichokwamisha tusisaini kipindi kile na tukasaini kwa sasa, na pengine tukaenda kuzipata hizi faida ambazo tunazizungumza hapa.
Okay. Kimsingi Tanzania imepiga hatua sana kubwa kwenye mambo ya kidemokrasi kwa sasa.
Ukiniuliza kwa neno moja kwa nini hatusaini,
Mm.
nitakuwa sina majibu. Lakini tunaona sasa mambo ya kidemokrasia yamezidi kukua, vyama vimeruhusiwa kufanya mikutano yao, si ndio? Kuna watu mambo ya mikutano ya hadhara, kwa maana watu wazungumze historia na nchi yao wanaoitaka iwaje.
Mm.
Mambo ya rushwa tunaona serikali inapiga kidogo kazi kubwa, inaendelea kufanya hatua. Maana hiyo ni yote yani mikataba, ni matokeo ya mikataba kwamba nchi zijiweke mbali na mambo ya hizi rushwa za kiuchaguzi, mambo kama hayo.
Mm.
Sasa hatua imepigwa kubwa, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu vyama vya upinzani kuanza harakati zao kuelekea kwenye Tanzania wanayoitaka. Kwa sababu tunasema kama hakuna ile utawala bora, ina maana tayari kwenye huu mkataba hauwezi kusaini kama nchi yako haifuati njia za utawala bora. Tumeona kwamba mahakama nao sasa zinafanya maamuzi zikiwa huru. Kwa nadhani tumepiga hatua kubwa toka mwaka 2009. Sasa ukiniambia sasa kwa nini hatuendi kusaini pale, hapo nashindwa bado kuwa moja kwa moja.
Mm. Mm. Ile la kuruhusu mikutano pengine ni inatosha kweli kuonyesha kuwa tumepiga hatua kwenye masuala haya ya kidemokrasia?
Ni kweli kuruhusu mikutano na maana wanaruhusu mawazo mbadala. Sasa na watu, unajua kunavyokuwa kuna utawala wa kisheria lakini sheria ile inapindishwa, ina maana hapo unazungumzia kwamba yani ile katiba, kama nchi inaanza kupindua katiba, maana swala la mikutano lipo kikatiba, alafu wewe unakuja una haribu misingi ya katiba, ina maana sasa kwenye utawala bora haupo na hiyo nchi sio ya kidemokrasia.
Mm.
Sasa unaona bado unakuwa na pointi nyingi nyuma. Kwa hiyo ukisema hilo tu halitoshi, lakini ni hatua ambayo hatutaki kuibeza, tunatakiwa tuihamasishe na baadhi ya vitu vingine navyo viendelee kufanyiwa kazi ili tuweze kuona mkataba ule sasa unakuwa una tija, kwa maana ya vijana watashiriki kwenye ngazi za maamuzi, kwa sababu ni takwa la kikatiba kwamba kila mtu aweze kushiriki kitaifa kwenye mambo kama haya.
Mm. Sawa. Ni jaribu kupitia kwenye ibara ya pili ya mkataba huo inaainisha kwamba malengo makuu ya mkataba huo ni kukataza au kukataa au kulaani pia mabadiliko ya uongozi yaliyo kinyume na katiba katika nchi yoyote mwanachama, si ndio? Sasa katika ibara hiyo ya pili tukiangalia katika taifa letu kwa sasa, je, kuna uwezekano wa utekelezaji wa hilo kutekelezeka iwapo kama pia tukisaini?
Aha, tukisaini natakiwa tutekeleze.
Mm. Yeah.
Ndio maana nasema kuna sababu zinafanya. Unajua utawala ni kitu kizuri. Mtu akiwa mtawala ina maana ana nguvu ya maamuzi.
Mm.
Sasa tunasema katiba yetu ina katiba nyingi za Afrika zilikuwa zinatoa mamlaka kubwa au tuseme tuseme yani ndio hiyo inampa nguvu kubwa sana mtawala, kitu ambacho tumesema, na of course ukimnukuu hata Mwalimu Nyerere anazungumzia kuhusiana na mamlaka hayo ambayo katiba imempa, akisema mkikutana siku na mtawala ambaye yeye sio mzuri, katiba hiyo itakuwa ni fimbo.
Mm.
Na tumeona baadhi ya mifano, siwezi kuizungumzia sana, lakini tunajua mtu akiwa na nguvu kubwa sana kiutawala, anaweza akavunja kirahisi sana ishu za kidemokrasi, kwa sababu yeye ndio
Mm. Unadhani hayo ni miongoni mwa sababu ambazo zilikuwa zinafanya tusisaini?
kwa neno moja nasema inawezekana.
Basi sawa, nakushukuru sana.
Asante.
Muda wetu sio rafiki. Niende pale kwa Aisha. Tuangalie labda sasa faida gani nyingine achilia mbali haya masuala ya vijana ambayo tutaipata iwapo kama tutasaini.
Okay, faida nyingine, kwa sababu hata nashindwa kuzungumzia kiujumla kwa sababu tafiti hii yetu ililenga sana sana masuala ya vijana.
Kwenye masuala ya vijana.
Jinsi gani vijana tunauona huu mtizamo wetu juu ya mkataba huu, lakini pia awali ya hapo tulivyofanya zile findings tuliona 51% waliojibu ni vijana wa kiume, 49 ni vijana wa kike. Hii pia inaleta alarm kwamba katika masuala ya kisiasa washiriki wengi, tukija katika mlengo wa vijana, washiriki wengi ni vijana wa kiume. Pengine hii inasababishwa na zile mila na desturi zetu kwamba bado sisi tunaamini kiongozi lazima awe mwanaume, kwamba mwanamke hawezi kuongoza. Lakini pia tafiti hii iliangalia umri ambapo tukaona miaka 18 mpaka 29 ndio waliojibu sana hii tafiti. Pia hii inaonyesha kwamba huu mkataba una benefit sana hilo kundi. Lakini pia ukiangalia katika hizo ibara, na hisi ni madhumuni ya mkataba, Tanzania ina comply katika mengi. Hata tukiangalia issue nzima ya mabadiliko ya kiuongozi, ukiangalia hata juzi juzi hapa tulipofiwa na Mheshimiwa Rais ambaye yuko madarakani, tulifanya transitional change ambayo haikuhitaji nguvu sana. Tulisoma tu katiba yetu inaruhusu nini, kwamba rais akifariki akiwa madarakani basi makamu anakuwa rais kwa kipindi hiko mpaka tutakapoenda kufanya uchaguzi mwingine. Kwa hiyo nahisi nchi yetu kiujumla pia iko sehemu nzuri sana ya kuweza kusign kwa sababu tuna comply na mengi. Ukiangalia sasa hivi mahakama zina uhuru wa kujiamulia, lakini pia haki za binadamu. Kakangu John hapa amesema mikutano ya vyama vya siasa inaruhusiwa, ambao pia ni katika nchi ni nzuri kwa sababu chama tawala kinajua loopholes zilizopo katika jamii kikiruhusu hii mikutano. Kwa hizo kiujumla naweza kusema faida hizi ni kwamba ina promote haki za binadamu, lakini sisi pia nchi tunaona tuna lose sehemu gani, tukazie sehemu gani ili tuweze kuendelea mbele zaidi.
Kwa namna moja ama nyingine inaweza kusaidia hili kundi la wanawake hasa vijana kuingia katika nafasi za uongozi na kufika ile 50 kwa 50 ambayo pia sisi kama nchi tumekuwa tukihitaji.
Sana. Ndio, ni sana, kwa sababu hata tukiangalia mienendo yetu tunavyoona kuanzia uchaguzi za serikali za mitaa, na uzuri mwakani tunafanya chaguzi za serikali za mitaa na vijiji. Katika ile statistics unaona vijana wengi sana ama kundi kubwa linalojitokeza ni la wanaume, lakini sio wanawake. Kwa hiyo mkataba huu pia kwenye masuala ya uchaguzi, haki za binadamu, ni kwamba kijana, mtu yoyote akiwa amepitisha ule umri ambao kikatiba unaruhusiwa kugombea bila kuangalia hali yake ya kiuchumi, bila kuangalia jinsia, bila kuangalia hali yake kama ni ana ulemavu au hana, anaruhusiwa kugombea, lakini pia kupiga kura na kumchagua kiongozi anayemtaka. Kwa hiyo katika mkataba huu hasa haki za binadamu ukilenga kwenye masuala ya uchaguzi ni kwamba hata tutaona tutafikia 50 kwa 50, kwani vijana watakuwa wamejitambua, vijana wa kike nafasi yao katika jamii, lakini ni jinsi gani wanaweza kuwa groomed katika masuala ya uchaguzi, ambapo nahisi taasisi nyingi zinafanya masuala hayo, yani ya kuwakuza kiuchumi.
Sawa. Muda wetu nauona sio rafiki, tumalize. Ahmed, tuambie hiki anachokisema Aisha, iwapo kama tutasaini tutayaona haya, lakini swala la kusaini ni kitu kingine, lakini utekelezaji ni jambo jingine pia.
Yes.
Kwa namna gani tunaona tunaweza kutekeleza haya na tukafikia haya ambayo tunayakusudia na yapo kwenye mkataba?
Yeah. Okay. Kama alivyozungumza Aisha, kazungumza vizuri sana. Kwanza Tanzania inatekeleza mengi mpaka sasa, pamoja na kuwa haijasaini, na inaweza ikawa ni kiigizo bora kwa nchi nyingi za Afrika. Tunakumbuka wakati anatoka Mheshimiwa Kikwete anakuja Magufuli, zilisambaa memes nyingi, baadhi ya marais wa Afrika akiwepo rais wa nchi jirani Uganda, ana wonder how yani transition inakuwa ni rahisi namna hii. Kwa hatujasaini, lakini kuna vitu vingi tunavitekeleza. Kiasi naona hamna ugumu mkubwa sana katika haya, lakini mkataba umezungumzia mambo mengi sana.
Umezungumzia uhuru wa vyombo vya habari, umezungumzia free and fair election, umezungumzia masuala ya jinsia, umezungumzia utawala bora, umezungumzia vitu vingi kiasi ukiupitia utawala mimi mkataba, kuna vitu unaona hivi inawezekana hiki ka serikali imejaribu kukikwepa, bi maana kinaweza kikaintervene na kikaleta uhuru zaidi wa watu kushindwa hata kuadhia kile ambacho serikali imeamua. Lakini kwa umuhimu zaidi, sisi kama Tanzania ni nchi inayoendelea, kuna uhitaji mkubwa sana wa mahusiano ya kimataifa. Tunaona mama anaupiga mwingi sasa hivi, japo kwa watu wanabeza wengine, lakini tunaona jitihada anazofanya, mikopo kifedha mingi inakuja kwetu.
Mm.
Why? Kwa sababu kuna adherence ya hizi principles za demokrasia. Ili upewe hiyo pesa lazima watu wajiridhishe huku kuna peace and security, kuna amani kiasi naenda kuweka pesa, najua nina uhakika. Je, hawa investors wana amani ya kuja kuwekeza hii nchi? Je, utawala unaeleweka? Kuna accountability, kuna transparency, kuna uwazi katika haya masuala, au basi watu wanapewa mikopo wanapiga wao? Lakini kwa nchi kama Tanzania kwa kweli tunafuata vitu vingi kiasi tukiweza kusaini haya tutazidi kujiongezea ile value ya kuaminiwa na kutazamwa zaidi katika nyanja za kimataifa. Kwa hiyo sio bado ni jambo zuri.
Sawa, muda wetu umetuishia. Labda kama kuna chochote cha kumalizia ambacho mmoja wetu anaona kabisa nisipokizungumza hiki basi roho yangu itakuwa haijaridhika hapo.
Mimi roho yangu itaridhika sana endapo tutasaini, kwa sababu sio kitu kibaya.
Mm. Mm. Na sio kuzungumza tu.
Na sio kuzungumza. Na of course kwa sababu ukiangalia vyombo vya habari vilifunguliwa alivyoingia mama. Yaani mama ndio mtu pekee hapa naona anaweza kusaini, kwa sababu amehakikisha kuna uhuru wa habari.
Mm.
Vyombo vya habari vilikuwa vimefungiwa, sasa hivi viko huru.
Mm.
Mikutano ilifungiwa iko huru.
Lakini vilikuwa vinafungiwa na makosa yakiainishwa kuwa wamefanya makosa fulani.
Najua kwamba kuna makosa ambayo kweli vyombo, unajua kuna ile sio lazima ufungie, unaweza ukatoa tamko, ukatoa onyo na nini, lakini ukiangalia, ndio maana nasema tukisema mengi, kwa sababu mama ameshafanya mengi, sasa aende akasaini, hakuna ubaya, na ameshafanya kati ya hayo yote kama 13 ambao bado ni kama tu wakibadilisha katiba, mahakama, yani tuseme tu mahakama ziwe huru, zinafanya judgment za huru, lakini katiba bado haijatambua huru inakuwaje, uteuzi wa majaji bado uko mikononi mwa rais na nini.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vichache tu ambavyo bado, lakini vingi ni tayari.
Mm. Vinatekelezeka.
Sasa sisi tuna imani sana na mama kwamba atafanya hili nalo jambo likawa rahisi, ili kuhakikisha kwamba Tanzania kwenye medani za kimataifa inaonekana ni nchi ambayo ina promote democracy na haki za binadamu.
Sawa. Aisha, tumalize hapo cha kumalizia.
Asante. Uzuri pia wa mkataba huu ni kwamba unaweza ukasign na ukaratify kuthibitisha, lakini with reservation, kwamba mimi kwa sababu katiba yangu ya nchi inasema hivi na mkataba unasema hivi, kuna maeneo yanakinzana, basi nitafanya haya lakini haya sitoweza kuyafanya mpaka pale changes zitakapofanyika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mkataba pia umetoa huo uwazi hapo.
Na ukisaini unaweza kujitoa kama ukiona nimeshindwa kuendelea na mkataba.
Ni swala la reservation kama nilivyosema kwamba kuna basi ukiangalia, lakini pia hata kwa nchi yetu tunafanya mengi.
Mm.
Kwa hiyo sidhani kama tutashindwa, tutajitoa.
Mm. Na nimetolea mfano iwapo tukishindwa.
Yeah, ipo room ya kujitoa.
Yes.
Aha.
So mkataba ni mkataba kama una conditions, una terms.
Mm.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ukiona kuna vipengele fulani na wao wenyewe wanakupa kipengele, ukishindwa kuadhia hiki hiki na hiki, probably hautoendelea, yeye automatically utakuwa umedisqualify.
Automatic wao wenyewe wanakutoa. Sawa.
Lakini na mimi ni kwa kumalizia ni kwamba kubase kwenye report ambayo imefanywa katika coalition yetu, vijana wengi wameomba, wamependezewa, maana kuna principle kama 13, mimi vipengele 13 katika mkataba huu ambavyo vijana vyote wamejaribu kuuliziwa, ikiwemo labda peace and security, kuna kipengele cha democracy and human rights. Vyote vijana wamejaribu katika ripoti na utafiti, wamependa viwepo. Kwa Kwa maana wameona kuna namna hivi vipengele vinawagusa vijana moja kwa moja. Kwa hiyo vijana 94% wameomba, kama Bwana John alivyosema, wao wangependezewa mkataba huu usainiwe kwa sababu hawaoni cha tofauti, kwa sababu yote yanawezekana. Yes.
Sawa, mimi niwashukuru sana kwa kuja hapa leo na karibuni tena siku nyingine.
Shukrani.
Asante.
Asante.
Sawa, mtazamaji, tunafika tamati japo tumezidi kidogo leo, lakini nakushukuru sana mtazamaji pia ambaye umekuwa nasi kuanzia pale saa 1 mpaka tunapohitimisha hivi sasa. Tulikuwa na ugeni hapa, tumekuwa na John Mwilongo, huyu ni mkurugenzi mtendaji kutoka taasisi ya Wajibika. Tumekuwa na Aisha Msantu, mkurugenzi wa Growing Future Foundation, lakini tumekuwa na Ahmed Khalfani, program manager kutoka Growing Future Foundation kwa ujumla wake. Mimi tulikuwa tukizungumza hapa kuhusiana tu na mkataba wa Afrika unaohusu masuala ya demokrasia, uchaguzi na utawala kwa ujumla wake.